Tangu Diamond akae kimya, kuna msanii umemsikia? Kuna msanii umemsikia? Na nauli hapa nakupa.
Jamani
Tangu Diamond akae kimya, msanii gani umemsikia?
Harmonize.
Ndo nani?
Okay, sawa.
Ndo nani?
Msanii
Sijui msanii nani? Anaimbaga nini?
Bongo Flava.
Bongo Flava ipi?
Sikiliza Morning Call.
Ngoma ndo nini?
Single again, unajimba single.
Ndo nini Single Girl? Sielewi, hebu nifahamishe. Wewe unajua Single Girl? Wewe unacheza na Platnumz? Ndo rais wa mziki duniani. Unamjua rais wa mziki nani? Diamond Platnumz.
Anapiga show Jangwani.
Kama umetumwa sema.
Anapiga show Jangwani.
Kama umetumwa sema.
Wakati huo Burna Boy ana perform UEFA kule.
Ah ah. Wewe kama umechanganyikiwa. Sisi tunamtaja Diamond, hatumtaji Burna Boy. Burna Boy yuko nchi gani?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Ona, si unajua Lava Lava bingwa misimu yote. Wanasemaga kapoza sasa hivi kachangamka. Sasa hivi anaondoka na kijiji Lava Lava. Wanamsemaga kapoza tajiri, sasa kaja na jimbo jipya tajiri.
Tajiri. Au unataka muone kwanza pale?
Baada ya uzinduzi wa Dotto Magari. Ndio niko naye hapa. Si unaona tuna ulinzi wa kutosha hapa. Na hapa tunaelekea kitambaa cheupe. Kesho tuna ngoma yetu kali kabisa. Tajiri, tajiri, tajiri. Tunaenda kuizindua kesho kitambaa cheupe hapa. Ni balaa, tunaondoka na kijiji.
Vipi lakini muziki wa Diamond unauonaje? Na nimekuona umetoka ndani hapo.
Mziki wa Diamond ni mzuri na ndo anaongoza kwa musician zote Afrika Mashariki na Kati.
We.
Ndo baba yao, wasanii wote hapa break kwa Diamond, pita kule. Na ukitaka msanii ajulikane, dunia imtambue, awe tajiri, aungane na Diamond kwa mwaka huu. Yaani amfuatilie, awe naye pamoja, atatajirika na atatoka na atakuwa na maisha mazuri kupitia Diamond. Diamond ni tajiri. Wewe mwenyewe akikuta Diamond unaacha kazi zako za makelele. Wewe umechanganyikiwa nini? Hapo unaomba hata Mungu Diamond akusogeze sehemu yoyote, hata kwenye majani tu kuangalia shamba lake. Wewe umechanganyikiwa nini?
Okay, sawa.
Diamond si tajiri kabisa.
Ah,
Harmonize unamuingizaje? Wewe umechanganyikiwa nini? Wewe unataka kunichota mimi akili.
tajiri yule.
Kwani unanigombanisha bwana?
Lakini si tajiri yule.
Hebu toa kwanza habari za Harmonize hapa. Hapa tuko Wasafi, tunaongea habari za Wasafi.
Ah, kwa hiyo ukienda kule unapiga stori za kule.
Kama umetumwa sema. Sijui uniende kule wapi? Wapi niende kwa? Mimi sipajui wapi.
Wewe kondo mjui?
Sijui, mimi napajua kwa Wasafi tu, kwa Diamond Platnumz.
Harmonize mjui?
Sijui una bwana vipi unamjua wewe ndo nani kwanza?
Sawa sawa basi. Okay, sawa.
Ndo nani?
Msanii
Sijui msanii nani? Anaimbaga nini?
Bongo Flava.
Bongo Flava ipi?
Sikiliza Morning Call.
Ngoma ndo nini?
Single again, unajimba single.
Ndo nini Single Girl? Sielewi, hebu nifahamishe. Wewe unajua Single Girl?
Single again.
Single girl mimi najua mtu yuko single ana dem.
Mapenzi yako ya Diamond, kumshabikia Diamond, yalianza muda gani? Au kwa sababu ya hii kitu wewe?
Muda mwingi sana. Si mdogo wetu Diamond tuko naye miaka yote. Kinondoni ndo ilikuwa yake Diamond miaka hiyo. Alikuwaga na kigari kimoja cha kufunua kibanda wazi. Ndo akaanza nacho maisha kiselika.
Selika. Selika.
Ndo kipindi hicho anakuja Kinondoni kwa Deo pale. American Chips na nakutana mimi mchana kama ujioni. Diamond afya yake ilikuwa kama hata wewe mnene. Kwa hiyo tumetoka naye mbali tajiri yetu Diamond.
So na uchungu naye.
No.
Ukiwa na watu wanampiga maneno Diamond kwamba wanafanisha tena China. Kweli Diamond anafanisha na China?
Naye bwana wewe.
Eh? Kipi cha moyoni
Hivi ngoja nikuulizeni nyinyi waandishi wa habari. Wewe katika wanamuziki wote hapa Afrika Mashariki na Kati duniani, nani tajiri?
hapa Afrika? Ah, East Africa.
Hapa Afrika kwetu.
Diamond naye yumo katika list.
Usiseme yumo, hebu ongea vitu kwa, usiongee vitu kwa upendeleo, ongea vitu kwa kupenda.
Afrika nzima. Diamond.
Kumbe una akili basi ondokeni. Tokeni. Tajiri nani? Diamond. Tajiri nani? Sema mwenyewe na maiki yako ujitume. Tajiri nani?
Nasibu.
Tajiri nani? Wewe mzee, wewe hapo. Tajiri nani?
Mondi ya.
Diamond. Wewe tajiri nani?
Au sio?
Basi shughuli tumeimaliza.
Okay, Doto, tumalize na hii hapa.
Wasafi ile kule.
Tumalize.
Diamond
Angalieni kwanza kule, muonyesheni kule Wasafi.
Okay, sawa, Doto. Tumalize na hili. Umekuwa una inspire new generation. Ukienda mtaani leo hii kuna zile kuna ile ambayo hujafa, tajiri ukifa uozi. That is your slogan unajua. Unajua ni business hii. Umewaza ukipeleka mbali hii kitu kwamba mtu asitumie, aitumie tu mtaani, lakini asitumie katika masuala ya matangazo.
Ngoja. Labda iko hivi, mimi ni mtoto wa mjini. Mimi sio kama washamba watufudenge tunarudi tena. Mimi mtu akihitaja logo yangu nilikuwa nimeianzisha. Nashukuru anaipeleka mjini. Mimi sina mambo ya kishamba, sio nikupeleke mahakamani. Basi ningempeleka Lava Lava. Lakini mimi ndo napenda wananipeleka mjini nazidi kujulikana. Kwa hiyo kwanza yeye ndo mwacha iendeleze. Mimi nimeanzisha hata iendeleza kwa miundombinu mingine. Na ndio maana kaiendeleza kwenye muziki. Kaiunganisha mpaka imependeza tajiri, kaiweka kwenye musician ya muziki. Sawa. Kwa hiyo na fly mimi nazidi kujulikana, nazidi kuwa star brand mkubwa.
Bwana Dotto Magari juzi Lava Lava aliachia ngoma yake ya Tajiri, lakini Diamond Platnumz na yeye ameachia ngoma na ameshamtoa tayari pale msanii wake Lava Lava hayuko namba 1 in trending. Ni kweli kwamba Diamond amemfanyia figisu Lava Lava kwenye ngoma yake?
Hawezi kumfanyia. Yeye ndo kila kitu na yeye ndo kampa hela kuitoa hii ngoma tajiri. Kwa hiyo ni maneno ya watu.
Sasa mbona Diamond kamtoa Lavalava kwenye trending namba 1.
Hawezi kumtoa bwana.
Ameshamtoa tayari.
Ah, wewe unasema wewe.
Sawa, Doto.
Au unasema wewe. Amtoe, mbona tuko ofisini hapa, tuko na tajiri Simba yuko ndani.
Okay, Doto.
Simba si yuko ndani, gari lake ile hapo tulikuwa naye tajiri.
Okay.
Amtoe vipi?
Na vibunda vimetembea.
Na vibunda vimetembea wote tumepewa hela.
Eh bwana.
Wewe sema unanongwa, wewe kuna kitu unakitaka.
Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi?
Sasa hela zinaonyeshwa kama wewe vipi mchanganyikiwa, hela nalingishwa.
Okay, sawa Doto. Doto.
Alafu mimi ndo maana nimekuwa star brand wadogo zangu, media zinakuja kichwani. Siandikiwi kama watu wengine, maneno wanaandikiwa. Ndio maana mimi hata nikienda kwenye slogan zangu, sitaki mtu sio, maana kuna wengine wanajitahidi sana kujifanya kuniingia. Njoo tukuandikie basi sio kwa sababu maneno, naambia wewe usisubutu. Siandikiwagi vitu mimi, vinatoka kichwani. Na ndio maana nikawa brand. Kwa hiyo nina idea nyingi. Hata nyenyewe mtazisikia tena kwa muda wote, kwa time yote. Nikimwona tu mtu kanigia fungu jingi la hela namtoa nampeleka mjini. Naweka maneno yangu sasa.
Unampa neno jipya.
Nampa neno jipya ambao vijana wataendeleza kulipeleka mbele.
Ulisema kwamba hautaki uchawa kwa Diamond Platnumz na umeonekana hapa. Huone kwamba kama wewe ni kigeugeu?
Sio uchawa, mimi sio mchawa, sio kigeugeu, mimi ni influence. Nimeitwa kwenye interview.
Umeonekana hapa.
Nimeonekana nimeitwa hapa, nimekuja kwa malipo.
Ni moja kuja yani kama
Kufanya nini?
Umepiga kelele lakini Diamond umemuimba.
Nani kapiga kelele? Tajiri nimepewa hela. Hata tajiri ananuniwa. Oh, umerogwa nini? Wewe unaweza kumnunia Diamond?
taki uchawa mimi na umeonekana.
Wewe unaweza kumnunia Diamond? Uchawi utaki wewe. Mimi influence. Naenda umechanganyikiwa nini? Nyie mmeroga. Wewe unaweza kumkata Diamond? Haya, tufanye ulikuwa unaukata uchawa afu kakuita tajiri. Wewe una haya. Tu, yani uitwe tu ndani sasa bwana njoo. Wewe nadhani hizi maiki zote utazipiga chini. Kwanza utashtuka huyu mtu kanita kweli au ananiongopea. Hata kwa nini uniambie maneno haya? Huyu tajiri kanipa fungu. Ndio maana mpaka sasa niko mdau wa Wasafi. Sijui umenielewa bwana. Hata wewe anaweza kaja akakubadilisha, achana na hiyo media uliokuwa nayo, media nini? Nini PTCU TV TZ. Ama kaa hapa Wasafi. Tena Wasafi utapewa kitengo cha kumwagilia maua tu unanenepa. Wewe hapo na shati lako nguo unarudia, kachanganyikiwa huyu.
Amerogwa nini?
Kweli huyu anabaya kama Nyamwiga akifa hosi. Wewe unacheza na Platnumz. Ndo rais wa mziki duniani. Unamjua rais wa mziki nani? Diamond Platnumz.
Anapiga show Jangwani.
Kalipwa, ni professional. Alafu ni bilionea. Kwa hiyo ni ngoja nikwambie, ile ni klabu ya Watanzania wote, Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima msanii yote anaitwa pale atumbuize kwa sheria za nchi na kanuni na katiba.
Wakati huo Burna Boy ana perform UEFA kule.
Wewe kama umechanganyikiwa. Sisi tunamtaja Diamond, hatumtaji Burna Boy. Burna Boy yuko nchi gani?
Nigeria.
Sasa hapa tuko wapi?
Tanzania.
Sasa na tuko katika klabu gani alikuwa ana perform?
Yeah.
Sasa wewe umechanganyikiwa, mtoka hapa.
Lakini
Nenda bwana, umechanganyikiwa bwana. Uliza Burna Boy si wa nini? Tuko na Diamond Platnumz nchini kwetu Tanzania. Unanitaja Burna Boy ndo nani?
Bati
Sijui Burna Boy ndo nani?
Burna Boy mjui?
Simjui mimi, mimi namjua Diamond Platnumz, ndo rais wa Afrika nzima Tanzania kwenye muziki.
Wizkid.
Unamjua wewe huyo?
Wewe hata wizi mjui.
Simjui mimi, nimjua nini sasa?
Brown.
Simjui. Wewe umerogwa nini? Wewe kweli unabaya kanya mwingi. Na ndo nani chicken?
Chike si mambo ya shu shu.
Sijui.
Hii ngoma Diamond ya shu. Diamond kuna ngoma inaitwa shu.
Ndio hii ngoma mpya sasa. Ndio kaianzisha baba mwenye Diamond. Na ndio sasa hivi nakimbiza. Angalia mwakani shui ilivyokuwa balaa. Na ndio nimeiongelea hapo. Na wanamuziki wote mkitaka mtajirike, mjulikane, mfuatilieni Diamond muwe naye. Na hii ngoma mpya shu, kwanza kakaa kimya sana. Sijui umeelewa, Simba alikaa kimya mno. Maneno yenu na ya watu ndio kaamua kuondoka na kijiji.
Anaogopa vijana wanavyofanya vizuri.
Sema training anakaa miezi 6.
Sasa si star mkubwa, ana nyimbo nyingi, ngoma alikuwa anaziweka tu anazifuga.
Wakati mwingine wasanii wengine bora tufanye kazi nyingine.
Sasa haya, kuna msanii gani kasikika? Angalia sasa hii issue aliyoitoa. Angalia anavyoondoka na kijiji. Tangu Diamond akae kimya, kuna msanii umemsikia? Kuna msanii umemsikia? Na nauli hapa nakupa.
Jamani
Tangu Diamond akae kimya, msanii gani umemsikia?
Harmonize.
Harmonize.
Ndo nani?
Okay, sawa.
Ndo nani? Yule mfanya mazoezi gym.
Ni Harmonize hujamsikia. Rayvanny katoka Wasafi. Mario. Mario. Mario.
Eh bwana, mna gari ya kuondoka na gari mimi na Discover, pandeni huko.
Mario. Mario.
Pandeni, naona hamna gari ya kuondoka nayo. Chukueni ST ondokeni nayo.
Mario, umemsikia hujamsikia?
Sio nani unanitajia?
Mario.
Ndo nani?
Tabia tamu.
Mario anakupiga mpaka kwenye mambo yake Mario.
Sijui, mimi namjua fundi gereji.
Mario anaku appreciate Doto, unamkataa Mario.
Sio msogea bwana. Ushaniona naye mimi?
Lakini anakukubali mpaka anakuposti.
Ushaniona naye? Ushaniona naye? Lakini post kalipenda tu kaka yake. Mtu mchoyo wa nini apokei simu wa nini?
Mario,
Apokei simu sasa kwa nini nimkubali?
mpigie meneja yake.
Maneja ndo nani? Mimi nimpige meneja yake? Wewe vipi bwana?
Kulikuwa kuna haja gani Diamond kusema kwamba mwezi Julai ni wa kwake?
Wewe kama umechanganyikiwa. Wewe mtu unamwona ndo star mwezi Julai ndo nini?
Kwani mpaka utangaze?
Angalia huu mwaka mambo aliyofanya hii ngoma shuu ndo utajua mwezi Julai wa uka kuchanganyikiwa. Nyono mimi mmevuta bange. Hem, jitahidi kurudi masomo ya jioni homework.
Nimeona umerudisha 10,000 hapo, naweza kidogo tu.
Ya nini kupa kwa tu mtaki Diamond? Mkubali Diamond nakupa ya.
Unamuonaje Mario?
Simkubali kwa sababu mchoyo.
Umkubali Marioo?
Simtaki mchoyo.
Ni uchoyo tu.
Mchoyo, hata akipita afungui vioo jeuri, apokee simu wa nini sasa?
Ushampigia sana simu eh?
Apokee simu.
Kwa Marioo umemweka pembeni.
Nimemweka pembeni, pita kule kwanza.
Amerogwa wewe. Au kalogwa wewe.
Karogwa kweli. Karogwa kweli. Sasa mtu gani anataka kushirikiana na Dotto Magari? Yeye angalia tajiri yao Diamond Platnumz Simba mwenyewe kakubali ushirikiana na mimi Dotto Magari. Sasa yeye kwa nini hataki? Ndio maana sina habari naye.
Na Rayvanny vipi?
Rayvanny mdogo wangu nampenda, akija kula mishikaki ananipaga hela.
Afadhali na
Anajua anapenda sana Rayvanny mishikaki kwa Shilima Kinondoni. Saa 7 saa 6 lazima afike.
Salima pale.
Si ndio maisha yalotokea? Yule namkubali mdogo wangu. Kwanza kanyooka, halingi ajisikii. Hata speed 100 akiona Dotto Magari anashusha kioo, ananipa dola 200 300. Nampenda Rayvanny mdogo wangu.
Okay.
Yule si mchoyo. Ana akili, hajarogwa, anajua alikotokea.
Hajarogwa wewe.
Lakini usinitajie huyo Marioo anajisikia. Unasemaje wewe?
Harmonize.
Si ndio kina Marioo hao?
Harmonize?
Ndio kina Marioo hao watu wa kulinga.
Hawapokei simu.
Wa nini sasa? Na wa nini?
Wanakuvimbia utawajiki.
Anamvimbia mimi mwenye mji wangu Dotto Magari sasa wa nini?
Wewe ukiona simu yako anapangua tu.
Rafiki yangu labda nikwambie katika wasanii, Diamond baba yao, Simba rais wa mziki namba 1. Mdogo wangu huyu umemtaja Rayvanny namba 2. Ndugu yangu mwingine ambaye maisha yake anaendeleza watu wanavyotaka na anapendwa na kila mtu.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.